Inaonekana sio mbali na maeneo haya.
Ndiyo afande, inabidi tugawane majukumu ili kazi iwe nyepesi kwetu.
Okay, sawa. Naomba niskani QR code kwanza. Sawa. Afande, mimi nadhani tayari nimeskani location naiona hapa kwenye simu yangu. Sasa mimi itanibidi nielekee location husika na nyumba husika. Naona ni nyumba namba 244. Nielekee huko na wewe utabaki hapa kwa ajili ya kunipa info kila kitu kwa sababu wewe ndo una track device yote.
Sawa afande, hilo ni wazo maridadi sana.
Nashangaa nini? Mtaa wote mbwa. No discussion about me because you don't understand that. Kama hela natafuta mimi mwenyewe kwa hela zangu. Maskini wa Mungu mama, unauza shilingi ngapi sasa? 5,000. Na hii? Thank you very much. Nitanunua kesho. Kama unatafuta hela kwa pesa zako mwenyewe, why do you service me? Why? Wewe vipi wewe unashangaa kama nungunungu? Ah, vipi? Wanashangaa wenyewe au? Acha uchize wewe.
Hivi nikuulize swali.
Uliza swali lako, una shida gani?
Wewe ni mlevi au ni mlevi mbwa?
Mama yako ndio mlevi mbwa. Na kama umetumwa kwangu umedunda mbwa wewe. Baba yako mbwa, mama yako mbwa na wengine wote mbwa. Crocodile. Achana mimi wewe. Nakunywa kwa pesa zangu. Nani kama mimi Nigga Boy? Kwanza mimi mtoto yatima, baba yangu alifariki na mama yangu alifariki.
Tumekukosea mkuu, tunastahili adhabu yako.
Kimya! Hivi ni nini kinashindikana mpaka mnashindwa kumkamata huyo boya?
Milango ikiwa imefungwa, anapofungua macho matatu yanakutana dunia.
Wa mtu.
Oh baby. Karibu.
Asante. Vipi? Habari za hapa?
Safi, karibu kwanza ukae.
Vipi baby? Kuna usalama kweli utokako huko?
Ya, mimi niko salama mpenzi wangu. Hofu yangu ni juu yako tu.
Kuna usalama wakati baby umechafuka hivyo? Umepatwa na nini? Hmm?
Nyinyi ndio watu ambao nawaamini kwenye genge langu, lakini vitu mnavyonifanyia sivyo. Mnajua huyu mtu mimi kanifanyia nini? Mnajua anapoteza shilingi ngapi kuwalipa? Acheni upuzi!
Lakini mkuu, sisi tulikuwa tushaandaa njia zote za kumkamata, ila yule jamaa ana machale.
Sambaeni kila mtaa, kila genge, hakikisheni mnampata huyo mtu. Kila chochoro ambaye anapita huyu jamaa, hakikisheni kuwe na mtu. Endapo mtaenda kinyume, vichwa vyenu ndio vinavyokuja hapa. Potea!
Nimeshakwambia niko salama. Yaani shida yako wewe mpenzi wangu, ukishang'ang'ania jambo mpaka ulikamilishe. Mimi nimekwambia niko salama. Wakati narudi mtaa fulani, mitaa fulani hapa katikati, nilikutana na vibaka na wataka kunipora simu pamoja na pesa. Sasa katika harakati za kujitetea ndo nikajikuta naanguka, ila kwa bahati nzuri walitokea vijana, ndo wale vibaka kafanyaje, wakakimbia. Kwa hiyo mimi niko salama kabisa, wewe usijali. Hebu niambie kuna tatizo gani? Maana hizi hekaheka zote ni kwa sababu yako mpenzi wangu. Niambie shida ni nini?
Yeah. Mi baby, kuna mtu ananisumbua sana kwenye simu na ananitumia meseji za ajabu ajabu kiasi kwamba mpaka sielewi.
Ninayo kutumia message na nataka nini?
Mkuu, vipi leo? Tunapiga dili gani?
Laubishi, endelea kumtumia message yule binti mpaka waingie kwenye 18. Liganga, nenda mpakani mwa Mlali na Mkuyuni, chukua pakti 6 za kokeni. Kuna kijana utakutana naye.
Sawa mkuu.
Moyoni mwako tulikaribia na kimya kimya, mapigo ya moyo
Simjui. Amenitumia meseji kwamba eti nimechagua kuishi na mtu muuaji.